Msigwa amemjibu Mbowe kutokana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea zaidi kati yake pamoja na mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA apaswa kumlipa Freeman Mbowe kiasi cha shilingi bilioni 5 za Kitanzania kwa kumzungumza vibaya. Sasa Msigwa amekuja kumjibu na kusema kwamba naichukulia hii kama kushuka kisiasa kulikopitiliza kwa mwenyekiti wa CHADEMA, kwa sababu kunidai bilioni 5 ninapofanya shughuli za kisiasa kwanza ni kuiua demokrasia yenyewe ya nchi, ambayo pamoja na mapungufu yaliyokuwepo kwenye demokrasia ya nchi, lakini bado wanasiasa wengi hasa upinzani wametumia uhuru wao wa kuipa changamoto serikali iliyopo madarakani kwa kushutumu shutuma ambazo kimsingi hazina uthibitisho kwamba serikali hii ni ya kifisadi, serikali hii ni ya wezi, serikali hii haileti maendeleo. Na hivi karibuni hata yeye mwenyewe amediriki kumwambia Mheshimiwa Rais kwa yeye ni Mzanzibari, ameiuza bandari. Hizo ndizo changamoto za kisiasa. Sasa mimi najiuliza maswali ya msingi kwa CHADEMA, na maswali niliyouliza ni kwamba CHADEMA Digital sio mali ya CHADEMA. Nilitegemea mtu ambaye ana weledi, mtu ambaye anaongoza chama anataka kuchukua nchi, ni jambo dogo tu la kusema Msigwa ni muongo, CHADEMA Digital ni mali ya CHADEMA, anajulikana, ikajulikana hadharani. Nilihoji kwa Mbowe amekuwa akitumia msafara wa magari, mwenzake anaenda na gari moja, alitakiwa aseme tu ni muongo Msigwa, mwenzangu anatumia magari matano au saba, ingekuwa ya maisha. Kwa hiyo masuala yote ambayo ameyaeleza ya kwamba mimi nimemvunjia heshima ni masuala ya kisiasa. Kwa hivyo nimesikitika kwamba anawezaje kuwa chini kwa kiwango kiasi hicho. Msigwa ameweza kujibu kwa namna hiyo. Hii ni Global TV, naitwa Onesimo Sangalali.
Habari ya mjini ni Chekecha Mkwanja ya Vodacom. Cheza sasa na ujishindie zawadi mbalimbali kila siku, shilingi 10,000 kama njugu, 50,000 kibao na bodaboda kama zote zinashindaniwa. Jinsi ya kujiunga ni rahisi sana. Tuma neno mkwanja kwenda namba 15914. Kushiriki ni 300 tu kwa siku, na hii ni kwa wateja wa mtandao bora wa Vodacom, ambapo watapata nafasi ya kujibu maswali matano. Tena ni marahisi sana. Mfano, Simba au Yanga zinatokea nchi gani? Au mtaje rais wa Tanzania. Ni hivyo tu, unajikuta unaingia kwenye hizo draw bab kubwa. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Chekecha Mkwanja ni mwendo wa vibunda.